Wakati mmoja namaliza hadithi, wakati mmoja nikiwa kwenye kibanda cha mama ntilie, nafikiri mnawajua mama lisha hawa. Asubuhi twapata chai kabla ya kuingia klasi, akaja mzee mmoja pale, na pale ndani palikuwa na mzee mwenzake. Salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam sheikh. Wallahi mtihani sana, kumbe wanawake ni wabaya hivi. Yule mwenzake akamuuliza, kwani alikuwa hujui? Haya, umekosewa nini? Wallahi mtihani, mke wangu anajua mi sina kazi, nimesimamishwa kazi muda mrefu sana, ajua wazi mimi nategemea wanangu, wanachonipa ndio kinalisha nyumba. Leo tumeamka, wakati jana namwambia mi sina hata shilingi mfukoni, aniambia haya, watoto ndo hawa wanajitayarisha, wataka kwenda shule, maziwa, sukari hakuna, wanataka kwenda kununua maamri yako nje. Lakini mke wangu jana si nilikwambia haya, usiniambie. Ulipokuja kunioa ulikuwa umejikamilisha, leo unaniambia hivyo, niende wapi mimi sasa? Nahitaji maziwa, sukari na maamri yanunuliwe. Wewe wafanyaje? Utayatoa maamri uyatoe? Wapenzi katika imani, maana ya maneno yangu haya ya kwamba mwanamke utakapoamua kumwacha usimrekebishe, atakupanda kichwani, na ukiamua kumnyoosha kabisa mwanamke yule atakwenda kuvunjika, maana yake utampa talaka. Maana ya maneno haya mwisho, fastausu binnisa, basi husianeni wema mzuri kuwafanyia hawa wanawake. Kwa sababu gani? Annahu la sabila illa sabri, hakuna njia ya kuyakimbia mateso hayo isipokuwa ni njia ya kuwa na subra. Ala hadha liwijaj, juu ya kupindapinda kwa huyu mwanamke. Fayajibu sabru alaihi walihsanu ilayhinna, inalazimika kuwa na subra kwenye ndoa na kuwafanyia wema wanawake hao. Wa husnu muasharatihinna maa dhalik, na kuishi nao kwa wema pamoja na kupinda kwao wanawake hao. Sasa leo ndugu yangu katika imani, kama haukupata dawa na tiba ya ndoa yako, basi sidhani kama utakwenda kupata tiba kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata amani na utulivu katika ndoa zetu. Vijana, msikimbie kuoa wala msidanganywe kwa maneno watu wanayosema wanandoa. Sisi ambao tuko kwenye ndoa tunataka kukimbia kwenye ndoa. Nyinyi ambao hamko kwenye ndoa mwataka kuingia kwenye matatizo ya ndoa. Msidanganywe. Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia hii ni starehe, lakini starehe ya dunia upate mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye ana dini yake. Tuelewane Kiswahili, eh? Ni mwanamke ambaye ana dini yake. Mwenye dini ni yule ambaye mwenye kuifanyia kazi elimu aloisoma ya dini, kwa sababu kuna wanawake ambao wameisoma dini lakini hawayafanyii kazi walioyasoma ya dini. Usione sisi mashehe ukaona ya kwamba kwa sababu qala Allahu qala Rasul kwenye ndoa hakuna misukosuko. We tena sisi ndo huwa twaonewa sana. Kwa nini? Kwa sababu tuna imani za malaika. Imani za malaika ni zipi? Mwanamke yule akukumbusha hivi, we baba, sio kule msikitini ambao unawahusia wale watu waishi vyema na wake zao hata kama wamepinda. Leo mbona mimi nimepinda, waniletea mambo ya ajabu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da.